Sikilizeni majaji na mahakimu. Mimi mahakamani siwezi kuacha kuja. Mimi nakuja mahakamani. Yaani wewe kama una grudges zako, una mambo yako utajua mwenyewe. Mimi sikukutuma uwe jaji. Mimi nakuja mahakamani. Na huu mtindo wa kuwaambia watu wakafanye kesi kwa njia ya maandishi ni mtindo ambao unawanyima haki watu makusudi. Mtu yuko jela, sio mwanasheria yule kule. Sababu jela nzima mwanasheria ni Tundu Lissu peke yake aliyoko kule. Ukimwambia afanye maandishi anaweza kufanya. Wale akina Sultani sio wanasheria, unawaambia waende wakaandike. Wanaandika sheria wanaijuaje kama sio kutaka kuwanyima haki? Jaji Philip Butamo, nataka ubadilishe hiyo amri yako. Sisi hatuandiki maandishi, tusikilize kwa mdomo. Unaogopa nini? Nilikuomba mara ya mwisho, ikibidi tufanye hii kesi tupangie hata mwezi Disemba, tuje utupe masaa 2 tusikilize kwa mdomo. Unakataa kutusikiliza kwa mdomo kwa sababu unataka kuwalinda mawakili wa serikali ambao hawana uwezo, alafu uende ukatupigia juu kwa juu. Kesi tuliyoileta kwako ni kesi ya jinai, tupeleke open court, tufanye kesi kwa mdomo, waandishi wa habari waje, wananchi waje waone kama utatendea wewe haki. Sisi tunajiamini hiki tunachokifanya, tuko kwa ajili ya watu, tupo kwa ajili ya watu hapa sisi. Kama kuna mtu amechagua njia ya kwenda motoni, hiyo ni yeye. Sisi wengine tunatafuta kwa namna iwezekanavyo kwenda peponi, kwa namna yoyote ile, kwa gharama yoyote ikibidi. Ndio maana tunajitahidi kufanya yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu, ili walau Mwenyezi Mungu aweze kutupa thawabu. Kumtetea huyu mtoto aende akanyonye. Mimi sifanyi kosa hapa, sifanyi kosa, lakini wao wanakataa kesi isisikilizwe kwa mdomo. Mnaonisikiliza, andikeni hivi vifungu. Ibara ya 107 A kubwa, ibara ndogo ya pili B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipiga marufuku mahakama kuchelewesha haki bila sababu za msingi. Yaani jaji kuwa busy, hiyo sio sababu ya kisheria. Kwani alipokuwa anaiadmit kesi yetu, anaisajili kesi yetu, alikuwa hajui kama yeye yuko busy? Oh, tuko session, sijui vitu, yani mbio mbio tu, yani ujanja ujanja tu yani. Sisi tunataka kesi tusikilize kwa mdomo. Mimi nikienda kwa jaji yoyote, mimi sitaki kufanya kesi kwa maandishi. Kesi za jinai huwa ni kwa mdomo, jinai. Za madai huko mnadaiana benki, si mikopo, si vitu gani, hiyo fanyeni hata kwa maandishi mnaweza mkafanya. Kesi ya jinai kwanza inatakiwa ifanyike kwenye open court. Sasa tukishaandika kwa maandishi, hiyo ni open court hiyo? Yaani mimi nimekaa hapa chemba kwangu, nimeandika. Na wakili wa serikali naye kakaa kule kaandika. Kampelekea jaji, yuko naye kwenye chemba yake kaandika. Si ni kuwanyima watu wasijue kinachojadiliwa. Open court ikiwepo kwa mujibu wa miongozo mbalimbali ya kisheria, inapaswa kesi iendeshwe kwa Kiswahili ili watu waweze kuelewa inakuwaje. Lakini unaponiambia niende nikaandike kesi, na namuomba Jaji Masaju, jaji mkuu, kwa heshima zote, naomba toa waraka jaji mkuu, wape majaji wako na mahakimu. Kesi za jinai haziendeshwi kwa kuandika. Kesi za jinai zinaendeshwa kwa mdomo. Tuende pale tukapige mdomo pale. Anayejua aonekane anajua, asiyejua aonekane pia hajui. Sio mnapeleka watu mahakamani hawajui, mnaanza kuwalinda kwa ujanja ujanja, tukaandike, waende wakadese huko wakafanye madesa. Haiwezekani.